Tutakuwa wapi baada ya dunia hii? Kuna mji mpya na dunia mpya tena, hiyo ndiyo Yerusalemu, tutakaa milele. Kuna maswali yaulizwa, nini mwisho wa yote? Tutakuwa wapi baada ya dunia hii? Kuna mji mpya na dunia mpya tena, hiyo ndiyo Yerusalemu, tutakaa milele. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo. Habari ninazozisema ni kweli na hakika, chanzo cha aminika ni Mungu aliyesema, ili tuingie lazima tumfuate yeye, tumwamini na tuyaache matendo mabaya. Habari ninazozisema ni kweli na hakika, chanzo cha aminika ni Mungu aliyesema, ili tuingie lazima tumfuate yeye, tumwamini na tuyaache matendo mabaya. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo.
This special day at Magomeni Church.
Niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Pastor Daktari Lekundayo.
I'm standing here on behalf of the president of the Southern Tanzanian Union Mission, Pastor Lekundayo.
Alikwisha kuwepo hapa akatusalimia.
He was here earlier, he greeted us,
Asi amenielekeza ni mwakilishe hapa kwa hii huduma ya leo.
and he has directed that I should represent him in this service today.
Nishukuru pia kwa ajili ya uwepo na ukaribisho wa Pastor Bambaganya ambaye ni mwenyekiti wa conference hii
I also extend my appreciation for the presence and the welcome note from Pastor Bamanganya,
kwa kunikaribisha katika huduma hii.
who is the president of the conference, for welcoming me to this service.
Kwa sababu ya muda sitaweza kuwatambua walioshiriki katika kuhudumia na kusaidia kuwepo kwa programu hii kwa sababu ya muda.
For the interest of time, I will not be able to recognize or appreciate all those who have taken part in this service.
Nipende tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya wastaafu
I would also just want to extend my appreciation to God because of the retirees
waliokubali wito na kuja hapa kufanya hili tukio lifae kwa baraka kwetu na kwao pia.
who accepted the call to come and to make this event a blessing to us and to them as well.
Na Bwana wa mbinguni awabariki sana.
And the Lord of heaven bless you abundantly.
Nilipopewa jukumu hili leo,
When I was given this task today,
nilikuwa na mahubiri mawili.
I had two sermons.
Mahubiri la kwanza, waliopandwa katika nyumba ya Mungu watastawi.
The first sermon, those that be planted in the house of the Lord shall flourish.
Lakini la pili nikasema
And the second one said,
hakuna bahari tena.
there is no place again.
Yote kwa hapa, na Bwana tusaidie tunapopokea ujumbe wa leo kutuleta zaidi karibu na yeye.
And we are all here, and may the Lord help us to receive the message that has brought us here.
Somo letu la leo,
The lesson for today:
waliopandwa katika nyumba ya Mungu, kose zote lakini hiyo usikose.
miss all except for that one.
Lakini usitamani tu kuwa kule.
But don't only desire to be there.
Kabla ya kuwa kule unapaswa kupandwa katika nyumba ya Mungu.
Before getting there, you ought to be planted in the house of the Lord.
Nisifurahie tu kuwa makao ya amani
I should not just be rejoicing about being in the peaceful place and to rejoice of the eternal life.
na kufurahia maisha milele. Lazima katika maisha yangu
But it is a must in my life.
nimtambue.
Somebody said,
Amechunguza katika Biblia,
he has researched in the Bible.
ameakuta majina ya Yesu zaidi ya 300.
He has found more than 300 names of Jesus in the Bible.
Uwepo majina haya
The presence of this name
hudhibitisha kwamba haya maandiko ni maandiko ya Bwana Mungu, maandiko ya Yesu ambayo ndiyo yanayomshuhudia.
is evidence that these writings are the writings of the Lord and they're the writings of Jesus, which do represent him.
Nilichojifunza hapa ni kwamba
What we are learning here is that
hayo si tu majina, ni sifa.
they are not only names, it is the excellence.
Ni sifa za Yesu, ni tabia za Yesu
These names show that how he's able to help me and to help you
na kukusaidia katika maisha yote, katika changamoto zote, pasipo kushindwa.
in all the life, in all the challenges, without failure.
Hakuna binadamu ambaye ana majina kama haya.
There is no man that who has names like these.
Hakuna mwingine ambaye awezaye kuokoa.
There is none else who can save.
Paulo anasema hakuna jina jingine.
Paul says, there is no other name.
Ukweli ni huu.
The truth is this.
Ukimtoa Yesu katika maandiko ya Biblia,
If you remove Jesus in the writings of the Bible,
hakuna Biblia.
there is no Bible.
Lakini pia ukimtoa Yesu katika maisha,
At the same time, if you remove Jesus in our lives,
maisha yangu, maisha yako,
my life and your life,
sio tu kwamba utakwama
not only that you will fail,
au utapata shida fulani.
or you will have certain challenges.
Ukimtoa Yesu katika maisha,
If you remove Jesus in the life,
haupo
you will not be
milele.
there eternally.
Kwa wingi haya majina,
These are the names.
kwa wingi wa haya majina
In the presence of all these names,
hufunua fursa nyingi
it reveals many opportunities
na njia nyingi za kumfunua Yesu Kristo maishani kwa wanadamu wote,
and many ways of revealing Christ in the lives of men.
ili mwanadamu asipate udhuru kwamba sikumfahamu Yesu katika maisha yangu.
That men may not have an excuse that I never knew Jesus in my life.
Biblia inamuonyesha Yesu kama Bwana aliye kila kitu kwetu kwa ajili ya haya maisha.
The Bible reveals Jesus as the Lord who is everything to us For the sake of this life
na kwa ajili ya maisha ya baadaye ya milele.
and for the sake of the life eternal.
Swali ni hili.
The question is this.
Je, umeishi na kujifungamanisha na huyu Yesu kiasi gani katika maisha yako?
How do you live and how is this Christ revealed in your life?
Je, una muda wa kutosha wa kukaa na Yesu ili akutengeneze, ili anitakase, ili bali nifae kuishi na yeye?
Do you have enough time to sit with Jesus that he may make you and cleanse you, that you may be fit to live with him?
Kama nimekosa nafasi na yeye katika haya maisha, saa moja ya kusoma na kutafakari,
If you don't have time for him in this life, 1 hour to read and meditate,
atawezaje kuniruhusu niishi na yeye milele?
how shall he allow me to live with him eternally?
Kama siguswi kuwatangazia wengine
If I am not touched to preach to others, to know Jesus, that they be saved,
kumfahamu Yesu ili waokolewe, kitu ambacho kilifanya afe kwa ajili yetu,
the thing that caused him to die for us,
ataniaminije mimi niishi na yeye milele?
how shall he trust me to?
Wetu uko wapi?
Where is our safety?
Zaburi 92 fungu la 13.
Psalm 92 verse 13.
92 Zaburi fungu la 13, 14, mwisho 15.
Psalms 92 verse 13 all the way to 15.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God.
Watazaa matunda
They shall bring forth fruit
hadi wakati wa uzee.
in old age.
Watajaa utomvu,
They shall be fat
watakuwa na ubichi.
and they shall flourish.
15.
15.
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili,
To show that the Lord is upright.
ni mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu.
He is my rock, and there is no unrighteousness in him.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Njia pekee ya mwanadamu
The only way for a man
ili kufikia malengo ya Bwana milele
that to reach the objectives of God, it is for him to accept that in this life,
ni yeye kukubali katika haya maisha kuunganishwa na Bwana Yesu Kristo
to be connected with the Lord Jesus
kwa njia ya maandiko matakatifu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili aishi sasa maisha ya sasa na baadaye aweze kuishi mbinguni milele.
through the Holy Scripture, with the help of the Holy Spirit, that he may live this life and later be able to live in heaven eternally.
Wale waliomwamini katika maisha yao
They that trusted him in his life,
walikutana na ukweli kwamba
they met with the truth that
Mungu ni mkweli na mwaminifu,
God is the true God and faithful, with all the ability,
mwenye uwezo wote, na hakuna ambaye amewahi kuaibika kwa kumtegemea.
and there is none that has ever been put to shame because of depending upon him.
Yeye anaweza kutegemewa,
He can be depended upon.
kutegemewa sasa na hata baada ya maisha haya.
To be tended upon now and even after this life.
Ahadi yake ni hii: waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi.
And this is his promise. They that be planted in the house of the Lord shall flourish.
Ombi langu katika somo la leo na siku ya leo muhimu sana,
My prayer in this day, in this lesson,
tukubali tupandwe katika nyumba ya Mungu
let us be ready to be planted in the house of the Lord.
na Bwana tusaidie.
And may the Lord help us.
Zaburi 92 imeandikwa na Daudi.
Psalm 92 is written by David.
Zaburi hii inamtukuza Mungu kwa jinsi alivyoumba ulimwengu na jinsi ambavyo anavyotegemeza ulimwengu huu na maisha ya kila kiumbe,
And this psalm praises the Lord of how he has created the world and how he continues to sustain this world and every being,
na anaonesha mpango wake wa ukombozi kwa kila mwanadamu.
showing the plan of the salvation of each and every man.
Anaonesha mwisho kwamba anashinda Yesu,
And it shows at the end that he is the victorious one is Jesus.
na baadaye mateka wake,
And that later on the slavery, the holy ones, they may have a place eternally.
watakatifu wake wapate nafasi katika makao ya milele. Leo nataka tuangalie katika mafungu haya
I want us to look in these verses.
mambo manne peke yake, alafu mwisho hubiri yetu tutafikia
Only four things, and then we shall have reached the end.
kupandwa katika nyumba ya Bwana.
To be planted in the house of the Lord.
Fungu la 13,
Verse 13.
waliopandwa katika nyumba ya Bwana
They that you shall flourish.
ili mwanadamu aokolewe,
That man may understand.
anahitaji kufungamanishwa na Bwana Yesu Kristo
For his salvation, he ought to be connected with Jesus Christ, who is also the creator of the heavens and the earth, that he may be able to be sustained, to prepare, to live with God eternally.
ambaye pia ni muumba wa mbingu na nchi, ili awezeshwe kujiandaa kuishi na Mungu milele. Hili wazo hili linakwenda sambamba na maelekezo ya Bwana Yesu
This thought is rightly in accordance with the directives of Jesus Christ.
alipoeleza umuhimu mkubwa
When he spoke about the importance of we being connected to him here on earth
wa sisi kuungana na yeye hapa duniani kabla ya kuishi naye mbinguni.
before we live with him eternally.
Kitabu cha Yohana 15
That is John chapter 15,
fungu la 4 fungu la 5 pale utasoma,
verse 4 and 5 you shall read.
anasema mimi ni mzabibu,
It says, I am the vine, and you are the fruit.
ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Live in me, and I in you.
Yesu anataka tuunganike na yeye.
It is Jesus' plan that we be connected with him.
Sisi ni matawi, yeye ni shina, yeye ni mzabibu.
We are the branch, and he is the vine, and he is the vine.
Hatuwezi kuishi
We cannot live without him, without his help, without his ability.
bila msaada wake, bila uweza wake. Tunapaswa kuunganika na yeye.
We ought to be connected with him.
Unganiko la kuendelea na kudumu
And this connection should be continuously, without having disconnections.
pasipo kukatika katika. Katika uzoefu huo huo na uzito huo huo, Bwana Yesu anadai lingine ambalo huenda sambamba na hili.
In this same experience and with this same emphasis, the Lord Jesus also has another claim, which is along with this one.
Anasema anataka Baba na yeye na Roho waje waishi ndani yangu, waishi ndani yako, wakae ndani yetu na kuendelea na kudumu.
He says, he wants the Father and him and the Spirit to come and to abide in you, may live in you, may stay in us, and that be forever.
Yohana 14 fungu la 23 pale
John 14:23 there.
anasema kwa uzuri zaidi tulione pale. Yohana 14:23.
He says, John 14:23. John 14:23.
Yesu akajibu akawaambia,
Jesus answered and said unto them,
mtu akinipenda
if a man love me,
atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda.
he will keep my words, and my Father will love him.
Ukimpenda Yesu, Baba atakupenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
When you love Jesus, the Father will love you. And we will come unto him and make our abode with him.
Hawa wageni wa kimbingu hawaji kusalimia, wanahamia, halafu wanakuja na vitu vyao.
These heavenly guests, they do not come to greet. They move in with you. And they come with their own things.
Kwa hivyo itabidi
Will it be?
baadhi ya vitu uviondoe
It will have to be that some of the things you will have to remove from your house and my house,
katika nyumba yako na katika nyumba yangu, ili hawa wageni wapate mahali pa kukaa.
so that these guests may have space in you.
Wanakuja kuungana na familia.
They are coming to be connected with the family.
Njia pekee ya wao kukupata ili uishi nao milele ndiyo hiyo.
The only way for them to reach unto you, that you may live with them eternally, is the way. That's the way.
Uko tayari?
Are you ready?
Baba, Mwana wahamie.
The Father and the Son, that they may move in with you.
Wakihamia, zoezi la kupandwa katika nyumba ya Mungu litakuwa limetimia.
When they move in with you, the exercise of being planted in the house of the Lord shall be completed.
Usipowakubalia,
If you do not allow them, you have chosen,
umeamua na hauwezi kulazimisha.
and you cannot be forced.
Zoezi la kupandwa katika kanisa la Mungu
The exercise of the church of the being planted
limefungamanishwa na huduma ya Yesu ya patakatifu.
is in 5, and that is in verse 8.
Fungu la 8 hapa, yeye anasema nao wanifanyie patakatifu,
It says, and let them make me a sanctuary,
nipate kukaa kati yao.
that I may dwell among them.
Wazo ni lile lile.
It is the same thought
Baba anatafuta upenyo na nafasi na fursa akae kwetu kama maandalizi
that he is looking for space and an opportunity to abide in us. If the preparations
ya kuishi naye katika makao ya milele.
of the same manner of living with him in eternal life,
Kukaa milele na Mungu miaka inayolingana na miaka yake mwenyewe,
to live eternally with God, the number of years that are aligned to his years as well, and to serve him
na kumtumikia pasipo kustaafu.
without Any retirement.
pasipo kuugua, enzi zote za milele.
All the time forever.
Na hii ofa ya milele
And that it be eternally.
Baba anaitoa mara moja tu
He grants this offer only once
kwa kipindi chote cha historia ya mwanadamu.
for the whole period of the history of man.
Ombi
My prayer, may the Lord help us
langu, Bwana atujalie tukubali kupandwa katika kanisa lake.
that we accept to be planted in his church.
Katika siku ya leo na sabato ya leo,
And this day of this Sabbath,
tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni
we extend up so much appreciation to our God in heaven
kwa ajili ya huduma ya wazee wetu wastaafu.
for the ministry of our elderly, the retirees.
Katika zama zao walikubali kupandwa katika nyumba ya Mungu.
In their times, they accepted to be planted in the house of the Lord.
Wakiwa katika nyumba ya Mungu
And being in the house of the Lord,
walifanya kazi kubwa
they labored greatly
katika maeneo mapya na changamoto zake.
in new areas with all their challenges, their prayers, and by the power of God in heaven,
Kwa maombi yao na kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni, kazi ya Mungu imeendelea kustawi.
the work of God has continued to flourish.
Wameendelea kuwa baraka kwetu na kwa ulimwengu.
They have continued to be a blessing unto us and to the world.
Makanisa, mitaa yamejengwa, yamekuwepo.
The church, the districts have been built and constructed. They've been there.
Kumbe Baba alipokuwa anatumia alikuwa nao,
When the Lord was with them, when he was using them, was with them, he helped them to prosper.
akawafanikisha. Pale ambapo kulikuwa na mtu mmoja kuna kundi.
Where there was one person, now there is a company.
Pale ambapo kulikuwa na kundi, sasa kuna kanisa.
And where there was a company, now there is a church.
Pale ambapo kulikuwa na kanisa, sasa kuna mtaa.
Where there was a church, now there is a district.
Unaweza ukahisi na kuona kwa imani kabisa kwamba walikuwa na Mungu wao akiwasaidia, akiwawezesha
You may think, and by faith, they were with their God who helped them, who prospered them,
na kuwafanikisha.
and he helped them to succeed.
Maandiko yanasema waliopandwa katika nyumba ya Mungu watastawi.
The scripture says, they that be planted in the house of the Lord shall flourish.
Bwana ashukuriwe na Bwana awabariki sana.
May the Lord be praised. May the Lord bless you.
Baba alikuwa nao kipindi hicho,
The Father was with them during that time.
bado yuko pamoja nao.
He is still with them now.
Hadi kiko pale pale.
That promise is still there.
Alisema, nitakuwa pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari.
He said, I will be with you forever.
Sasa hapa naona kitu kingine.
Here I see something else.
Jambo la pili sasa hili.
The second thing,
Waliopandwa katika shamba la Bwana,
they that are planted in the vineyard of the Lord
uzao wao
and their generation is great.
ni mkubwa. Nataka uone hapa jambo hili kwa karibu zaidi.
I want you to see that closely.
Hawa jamaa hawaishi tu kupandwa na kustawi,
They are not only planted and flourish.
wanazaa, wanazaa hadi uzeeni.
Their generations, up to their old age is written there in verse 14.
Imeandikwa mahali pale fungu la 14, anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
They shall bring forth fruit in old age.
Amina.
Amen.
Hapa tunaona fahari na furaha na faida ya kupandwa katika shamba la Bwana, kanisa la Bwana.
And here we are seeing the benefit of being planted in the house of the Lord.
Kazi hii ina mwenyewe,
This work has an owner.
inashinda, inasonga mbele, inafanikiwa, maana mfadhili wake ni Mungu mwenyewe.
It is victorious. It progresses. It succeeds. For the sponsor is God himself.
Maana yake
Touched others.
na hao wengine wakagusa wengine, wakaendelea na huo mzunguko ukajirudia mara elfu.
And the others also touched others. And they continued. And that circle Continue repeating 1,000 times.
Hii ni kwa sababu neno la Bwana litokalo katika kinywa chake
This is because the word of God, which comes forth from his mouth, is powerful.
lina nguvu, linaumba, linatakasa, linaokoa.
It creates, it cleanses, it saves.
Mtumishi anapolitamka linakwenda kuumba
When the servant utters it, it goes to create something new.
kitu kipya, muumini mpya atakayefaa kuishi na Mungu milele.
God is new. Something one who's befitting to live with God eternally.
Labda hili jambo litaeleweka vizuri zaidi nikisoma kitabu cha God's Amazing Grace
Maybe it will be understood if I read this book of Amazing Grace.
na Mama White.
Of they shall see the fruits of their labor.
Hata hamsemi amina.
Not even an amen.
Leo ukiangalia kazi tulizofanya utadhani kwamba hazipo, hukufanya chochote.
If you look today, you will think maybe there is nothing that was done.
Ahadi ya Bwana kwa wazee wangu, washiriki wote,
The promise of the Lord to our elders, to all the members,
matunda ya matendo mema haya
the fruits of these good deeds,
tutaona matokeo yake.
we shall see the fruits.
Hapa hatujaona kabisa, hatujaona.
We are yet to see. We are yet to see.
Sikiliza, utimilifu wa kila kanuni sahihi
Listen. The fulfillment of each and every promise.
na tendo adhimu utaonekana baadaye.
And that deed that was performed will be seen later.
Ni kiasi kidogo sana cha kazi ambacho kinadhihirishwa katika maisha ya mtendaji.
It is only a small portion of the work that is revealed in the life of the one who does the work.
Inapochungaji hapa, hawa stafu wanaona idadi ya makanisa, idadi ya mitaa.
And the pastors here, they are seeing the numbers of the churches, the number of the districts.
Hicho ni kiasi kidogo.
That is a very small portion.
Kuna zaidi, kuna zaidi.
There is more. There is more.
Sikiliza, ni wangapi wanaofanya kazi bila ubinafsi
Listen. How many are laboring unselfishly
na bila kuchoka kwa ajili ya wale wanaokutana katika maisha,
without
na baada ya hapo wasikutane nao tena?
tiring for the sake of those they meet in their lives? And after that, they should meet them no more.
Wazazi na walimu hulala chini katika usingizi wao wa mwisho.
Parents and teachers, they sleep,
Kazi yao ya maisha inaonekana kuwa imefanyika bure,
and the work of the labor is seen to have been worthless,
kana kwamba hakufanya chochote.
as if they did not do anything.
Sentensi haijaisha, sikiliza.
Now listen to this.
Hawajui kwamba uaminifu wao umefungua chemichemi za baraka,
They do not know that their faithfulness has opened the blessings,
baraka ambazo kamwe hazitakoma kutiririka.
blessings that will not cease from flowing.
Wamefungua chemichemi za baraka
They've opened a way for the blessings
ambazo hazitakoma kutiririka
that shall not stop from flowing.
mpaka mwisho wa dunia.
To the end of the world, those blessings will continue.
Hizo baraka zitaendelea. Ni kwa imani tu wanaona watoto waliofunzwa kuwa baraka
It is by faith only. They see the children who were taught to be a blessing,
na msukumo kwa wanadamu wenzao
and also the emphasis from their fellows,
na ushawishi na mvuto wao
and also the encouragement from the others
unajirudia mara elfu.
is continued to be experienced 1,000 times.
Wafanyakazi wengi
Many laborers
hutuma ujumbe ulimwenguni
send a message to the world with power, with hope, with courage.
kwa nguvu na matumaini na ujasiri, maneno ambayo hubeba baraka mioyoni mwa kila nchi.
The words that carry blessings in the hearts for each and every country.
Lakini matokeo yake anajishughulisha na upweke na kutofahamika.
But the results of it works without knowing the actual outcome.
Anajua kidogo.
They know very little.
Kwa hivyo zawadi hutolewa, mizigo hubebwa,
Therefore, the gift is given.
Burdens are shouldered.
Kazi inafanywa.
The work continues.
Watu hupanda mbegu ambayo
People sow seeds that
juu ya makaburi yao, wengine huvuna mavuno yenye baraka.
on top of their graves, whereby others will reap blessings.
Wanapanda miti ili wengine wale matunda.
They plant trees that others may eat fruits.
Wameridhika hapo kujua kwamba
They are certified there that
wameanzisha mwendo wa manufaa
they have started a journey that is going to be of help
huko baadaye.
for the days to come.
Huko baadaye Magomeni, huko baadaye kila tendo la mwitikio wa haya yote utaonekana.
For the days to come. Magomeni, for the days to come. Every deed of all this shall be seen.
Hakika kazi za wazee wetu
For sure, the work of our elders has not gone to waste.
sio za bure, ni halisi, ni kubwa, matokeo yake ni ya milele.
It is pure. It is great. And the results are eternal.
Baba anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana
The Father says, they that be planted in the house of the Lord shall flourish.
watastawi. Jambo la tatu,
The third thing,
waliopandwa katika shamba la Bwana
they that be planted in the house of the Lord,
watatekeleza jukumu
they will accomplish the mission in their lives.
katika maisha yao. Jukumu gani hilo?
And what is that mission?
Soma nami kitabu cha Zaburi hiyo hiyo 12:15.
Verse 15 of the same psalm.
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili,
To show that the Lord is upright.
mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu.
He is my rock, and there is no unrighteousness in him.
Hili ni jukumu langu na jukumu lako.
This is mine and your responsibility.
Na Pastor Stella ametupatia jukumu
And the pastor was given that.
kuombea watu watano
To pray for 5 people
waje katika mkutano.
to come for the meeting.
Uchangie huduma hiyo yako kwa Kristo kwa kuleta wengine kwa Yesu
Your contribution to the ministry of Christ is to bring people to Christ and to pray for them.
na kuwaombea na kufanya kila unachoweza
And to do all that you can
waungane na Kristo.
that you be connected with Jesus.
Si hivyo tu, wito wetu mkubwa wa division yetu na union yetu
Not only so, the call from the division
hadi mwaka 2025
up to 2025,
tuongeze,
one to Jesus.
ninapaswa kuleta mmoja kwa Yesu, kuambia habari za upendo wa Bwana, mipango yake kwa ajili yao, kwamba bado kidogo anakuja.
I ought to bring one to Jesus to tell them of the news of the love of the Lord and the plans for them, that soon and very soon he shall come.
Ndiyo jukumu letu,
It is our responsibility
kwamba Bwana ni mwenye adili, Bwana ni mwamba, anaweza kutegemewa, anaweza kuokoa.
that the Lord is the rock. He can be tempered upon. He can save.
Ndani mwake hakuna udhalimu, ni mwadilifu, ni mwenye haki, ana mpango bora kwa ajili yao.
And in him there is no unrighteousness. He is one of integrity. He is justice, and he has a better plan for them.
Tunalo jukumu
We have that responsibility.
kama tunatamani kushiriki
If we desire to take part
katika homecoming kando kando ya bahari ya kioo.
in the homecoming nearby in the beautiful city,
Homecoming itafanywa moja kubwa ya milele, na unapaswa kuwepo, ninapaswa kuwepo.
there shall be one great homecoming eternally, and you ought to be there. I ought to be there.
Baada ya kazi, baada ya kutangaza, baada ya kuita wengi kwa Yesu,
After the work, after the proclamation, after the coming of Jesus,
panga usikose mahali pale.
plan to be there.
Na sasa sehemu ya nne, jambo la nne
And now, the fourth thing, most important, very important.
muhimu sana kumalizia. Baada ya kutangaza
After all that,
homecoming kando kando ya bahari ya kioo,
The homecoming near the beautiful city.
Kitabu cha Ufunuo sura 21,
Revelations 21.
Ufunuo 21.
Revelation 21.
Tuwe pale wote.
That we may all be there.
Baada ya hiyo sentence
After that,
anamalizia, wala hapana bahari tena.
concludes, there is no more sea.
Nataka dakika chache zijazo.
For a few minutes that are coming,
Paulo, Mtume Yohana ana maana gani?
what does John mean?
Nini maana ya hapana bahari tena?
What does it mean when he says there is no more sea?
Maana ziko mbili tatu hapa.
2 or 3 meanings here.
Jambo la kwanza,
The first one,
katika mbingu mpya na nchi mpya,
in the new heavens and the new earth, John,
Yohana akiwa amekaa kando kando ya bahari ile,
sitting on the banks of the sea, could see the waves of the sea.
aliona mawimbi ya bahari na misukosuko yake. Hii misukosuko
And having seen this
ni badala huashiria machafuko, vita
is an indication of wars and confusion in nations, amongst fellow men not agreeing together.
katika mataifa, miongoni mwa wanadamu, kutoelewana, kutopatana. Alipokuwa anaangalia
As he looked
mandhari nyingine,
at a different environment, a new heaven and a new earth,
mbingu mpya na nchi mpya, hakuona hayo mawimbi, hakuona kutopatana tena kwa wadau waendao mahali pale,
he did not see those waves. He did not see the disagreements and the confusion.
hakuona vita, hakuona vikao haya hivi na hivi, kesi kesi, hapana.
He did not say wars. He didn't see meetings here and there.
Ndipo akasema, kwa kadri nilivyooneshwa
And that's when he said, as far as according to what I have seen, that place, there is no more sea.
mahali pale hapana bahari tena. Maana ya pili,
The second meaning,
akiwa katika njozi pale,
whilst in the vision,
aliona wanyama wakubwa
saw animals
walioondoa amani duniani
who removed peace from the earth,
na kuleta vita na mateso na machungu kwa wanadamu.
brought upon it wars and troubles.
Hawa wanyama ni watu gani?
What are these animals?
Ni falme na tawala za maisha ya sasa.
It's the kings and the kingdoms of now.
Alipokuwa anaangalia mandhari nyingine,
As he looked and he saw another environment,
akaona utulivu wa ajabu.
and he saw peace.
Wale wanyama hawakuwepo kabisa.
And those great animals could no longer be seen.
Amebakia mtaalamu mmoja pekee, Mungu mwenyewe na Yesu Kristo kutawala
Only remains God himself and Jesus Christ. According to what I have seen, that place,
mahali pale. Hapana bahari tena.
there is no more sea.
Maana ya tatu,
Third meaning,
pale mahali
that place
alipokuwa amekaa,
where he was seated.
alikuwa ametengwa pamoja na Mungu.
But that was good enough to be with God
Alipokuwa anaangalia
as he beheld the different environment.
mandhari nyingine, akaona ulimwengu mpya, watu wazuri wa mataifa
Had separated. There he saw them together, hugging each other, rejoicing together.
wanakumbatiana, wanashangilia, wanafurahi, furaha ya milele.
The great eternal joy.
Ndipo akasema, kwa kadri nilivyooneshwa
That's when he said, according to what I was shown, that place is no more sea.
mahali pale, hapana. Ili tufike mahali pale,
That we may get to that place.
ombi langu leo
My prayer today, to me and to you,
kwangu na kwako, kubali upandwe katika nyumba ya Bwana.
accept to be planted in the house of the Lord.
Kubali kuunganika na Yesu,
Accept to be connected with Jesus,
mfalme ajaye,
the coming King, the one who is all able,
mweza wa yote, tuliopewa ili atuokoe
who was given to us that we may be saved in this life.
katika maisha haya. Kusudia mwaka huu
Make it a purpose this year to walk with him,
utembee na yeye, umtii, umtumikie
to obey him. He shall welcome you
katika ya bahari ya kioo.
by the sea,
Ngapi wanasema hilo ni ombi langu, Yesu anisaidie.
by the sea of glass.
Na kiongozi wetu wa kazi,
May Jesus be seated. And our leader in work, in the ministry,
mwenyekiti wa conference ya Mashariki,
the president of our conference,
atakuwa na ombi maalum kwa ajili yao, kwamba Bwana awabariki, kwamba Bwana awashikilie, kwamba Bwana awapatie neema na amani katika maisha yao,
will have a special prayer for them, that God may bless them, that the Lord may hold them, the Lord may give them peace in their lives,
aweke ndani mwao tumaini la kuona kila kitu kimerejeshwa baadaye, kwamba huu sio mwisho, kustaafu sio mwisho, kuna tubariki.
and give them the hope of seeing everything is fulfilled and that this is not the end. Being a retiree is not the end, because they have come to bless us.
Bwana awape baraka na neema na afya mpaka siku ile ambako sote kwa pamoja tangia mahali pale ambapo
May the Lord bless them and give them grace and good health until the day when we shall all together, when we shall be in that place where there is no more sea,
hakuna bahari tena, hakuna bahari tena.
where there is no more sea.
Mwisho kabisa, bwana mmoja alikuwa ni mtaalamu,
Right at the end, somebody who was an expert,
ametoka Ulaya kuja Tanzania, nchi fulani hapa karibu.
he came from Europe, came to Tanzania.
Alipokuwa anataka arudi kwao,
When he was about to go back,
akataka aulize kwamba nataka niseme kwa heri
he wanted to ask that I want to say goodbye
kwa hawa ndugu zangu na wacha katika maeneo yao baada ya kuwatumikia kwa muda fulani.
to these brethren that I'm leaving after serving them for so long.
Huyu mwenyeji akasema,
And the
katika kabila letu neno kwa heri hatuna, hakuna goodbye.
other one person said, they said, in my tribe, we don't have the word goodbye. We don't have the word goodbye.
Sema sasa nikisafiri kwenda mahali nasemaje?
Now, when I'm traveling, going somewhere, what do I say?
Nasema rahisi kabisa, unasema Wewe kaa hapa, mimi nakwenda huko.
It's my easy. You say, You stay here, I am going this side.
Wao hawana hiyo vocabulary.
They don't have that vocabulary.
Huko paradiso kuna baadhi ya maneno hayatakuwepo milele, maana kule hakuna kutengana, hakuna ubaki salama, hakuna nagenda, hakuna urithi,
In paradise, there are some of words that will not be in paradise because there is no separation. There is nothing like stay safe. There is no those words, oriti and so forth.
hakuna irachaka.
And that one as well.
Watu wanakutana kukaa pamoja milele.
People come together to sit together eternally.
Naomba usikose mahali pale.
I pray that you don't miss that place.
Wachungaji wenzangu, karibuni kwa maombi maalum kwa ajili ya wazee wetu, na Bwana atubariki.
My fellow pastors, if you can please come for the precious prayers for our elders. May God bless us.
Wachungaji ambao
With a humble heart,
waombeni hawa watu, hawa watumishi.
let us pray.
Niombe wote wale ambao tunaweza tupige magoti, mkutano mzima tupige magoti kwa ajili ya ombi hili.
I may ask the congregation, if you are able, please let us kneel down for this prayer.
Ya ombi hili.
I may ask the congregation, if you are able, please let us kneel down for this prayer.
Tuombe.
Let us pray.
Mtakatifu Baba wa milele,
Holy and eternal Father,
Mungu muumba wa mbingu na nchi,
God, the creator of the heavens and the earth,
uliyeumba hata mwanadamu kwa mfano na kwa sura yako,
the one who has created the human beings in your own likeness.
kwa neema yako hata tulipoingia katika ukengeufu ukamtoa Yesu kwa ajili yetu.
By your grace, even when we had fallen, you had given Jesus.
Umetupa nafasi Baba ya kuitwa wana na binti zako tena,
You've given us opportunity to be called once again your sons and daughters.
na hiyo neema imeendelea kutufanya tuwe familia moja nyingine ya kuweza kuwaita wengine kukutana na neema hiyo.
And that grace has enabled us to call others to meet this grace too.
Mchana wa leo ni wewe tunayekuita Baba,
This afternoon it is you that we call upon.
maana we ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
For you are a God and above you there is none other.
Ni wewe unayestahili kuabudiwa,
It is you who is worthy of worship.
wewe unayestahili kupewa sifa zote.
It is you who is worthy of praise.
Ni Mungu wa miungu,
God of gods, King of kings, the Lord all-powerful.
mfalme wa wafalme, Bwana mwenye nguvu. Na mchana wa leo tunaponyenyekea kwa magoti yetu, kusanyiko lote hili,
And this afternoon, as we all humble ourselves on our knees,
ni kwa kicho tukitambua kwamba wewe unastahili kupigiwa magoti, wewe unastahili kuabudiwa.
it is in humbly recognizing that you're able, you are worthy to be worshipped.
Bila wewe sisi si chochote.
Without you, we are nothing.
Na mchana wa leo tunanyenyekea kwako Baba tukija,
And this afternoon, we humble ourselves coming,
kwa sababu tunajua ni neema yako
because you know it is only your grace
kutuita wana na binti zako, kutufanya raia wa ufalme ule ujao.
to call us your sons and daughters, to make us the citizens of the coming kingdom.
Na ndiyo maana tumeonja onjo la homecoming ya leo,
And that's why we have spoken about homecoming today.
onjo la homecoming ya milele.
The eternal homecoming.
Tunatamani hii iwe mguso wa pekee
It is our desire this be a special touch, that it be one day,
kwamba ipo siku moja, naam ya uhakika,
a day that is certain,
itakuwa homecoming ya milele katika paradiso ya mbinguni.
it shall be an eternal homecoming in paradise.
Ifanye iwe tamanio la kila mmoja,
Make it to be a desire of each and everyone.
maana katika maisha haya hakika tunatengana.
For in this life indeed we shall separate.
Maisha haya yenye vurugu za kila siku
This life of confusion every day.
tunatengana kwa sababu ya Maisha,
We separate because of life.
tunatengana kwa sababu ya kifo,
We separate because of death.
tunatengana mara zote katika sayari hii.
We separate all the time in this world.
Lakini Yesu ameahidi kuna mahali ambapo itafika utakapokusimamisha ufalme usio na mwisho.
But Jesus, your promised time will come. You will set up a kingdom that has no end.
Na hilo Baba ndiyo tumaini letu.
And that is our hope, Father.
Na mchana wa leo tunakusihi kusanyiko lote hili, hebu weka tumaini hilo ndani ya kila mmoja wetu.
And this afternoon we plead, this whole gathering, set your hope in each and every one.
Tunapokuja kukuabudu hapa kila Sabato, tunapokuwa tukitembea na kufanya shughuli zetu, Baba, tukawe na tumaini na hamu ya kuenda kuishi katika maisha ya milele
As we come to worship you every Sabbath, when we walk and do our work, Father, you may give us the hope and desire to live eternally.
ambayo hayana kutengana tena.
That has no separation.
Asante kwa ajili ya tumaini hili Baba.
Thank you for this hope, Father.
Na katika tumaini hilo Baba, na tunakuja mbele zako sasa mchana wa leo, tukikusihi kwa wote waliokuja hapa mbele mchana wa leo.
And in this hope, Father, and we come before you now this afternoon, pleading you for all that have come here.
Wachungaji wako tuko hapa, si kwa ajili tu ya wazee wetu wastaafu, lakini ni kwa ajili ya maombi ya kila muumini ambaye yuko hapa.
All our pastors are here, not only because of the retired pastors, but also because of the prayers of each and everyone who's here.
Unajua hali za maisha haya Yesu.
You know the conditions of this life.
Tunahitaji katika vurugu zote za maisha haya tusipoteze tumaini hili.
We need to have hope despite the confusion in this world.
Saidia kila muumini aliyekuja kuabudu leo,
Help each and everyone who's come to worship today.
tumaini la maisha ya milele likawe ni faraja katika maisha yake.
The hope of eternal life may be the one that gives them comfort.
Haijalishi wanapita katika mazingira gani,
It doesn't matter what they are going through.
iwe katika maumivu ya magonjwa, iwe katika maumivu ya maisha ya shughuli za kila siku,
Even if it is in pain of diseases, if it is in the struggles of this daily life,
asikate tamaa kwa tumaini la milele uliotuwekea.
that they may not lose hope, but have the hope of faith.
Saidia wale waliokata tamaa na kurudi nyuma kuiacha imani.
Help those who have given a hope and backslidden.
Wengine wanapata shida ya kusimama katika nyakati hizi.
And some are struggling to stand firm in this life.
Kupitia somo la mtumishi wako, neno la faraja na tumaini
Through the message of your servant, the word of comfort and hope may bring new hope, may bring new strength,
likalete matumaini mapya, likalete nguvu mpya, likalete nguvu ya kuweza kusogea, kutembea upya tena.
may bring the strength to move forward.
Ninakusihi Yesu katika mchana wa leo kwa namna ya pekee, hili tumaini lisitindike katika maisha yetu ya kiroho.
I plead with you, Jesus, this afternoon, that hope may not run away.
Tutembee katika upya wa uwepo wako sasa,
Let us walk in the newness of your presence.
hata tukutana na shida za kila namna zisitutenganishe na wewe.
Even if we shall encounter whatever challenge, we should not be separated from you.
Asante Yesu kwa ajili ya mchana wa leo.
Thank you, Jesus, for this afternoon.
Na kama yuko mmoja aliyekuja amekata tamaa katika maisha haya, akampe tumaini tena.
And if be anyone who has come up and given up hope, go and grant them hope now.
Kama yupo mmoja aliyekuja akiwa hana tumaini la milele, kamwekee tumaini tena.
And if there is anyone who has come and there's no hope of eternal life, grant him that hope.
Ninakusihi tumaini hili kawe hakika katika maisha yetu.
I plead that this faith be in our lives.
Ninakuomba sasa kwa ajili ya wazee wetu waliotumika,
I pray to you now because of our elders who have served,
ambao kwa neema yako umewezesha waweze kuwa hapa.
who have allowed by your grace to be here.
Wengine wamekuja hapa na miili yao ikiwa dhaifu,
Some have come here with their bodies weak.
kwa neema yako tumewezesha wawe hapa.
By your grace, you have allowed them to be here.
Angalia wengine hata hawezi kupiga magoti, magoti yanauma, viuno vinauma, migongo inauma, vichwa vinauma, mikono inauma, vifua vinawauma.
Behold, some cannot even kneel down. Their knees are in pain. The waists are in pain. Backs are in pain. Heads are in pain. The hands are in pain. The chest is in pain.
Tunaomba uponyaji kwa wazee hawa.
We pray for healing unto the elderly.
Tunaomba nguvu yako ikaonekane katika maisha yao Yesu.
We pray that your power be seen in them.
Wape tumaini katika siku zao za mwisho hizi, baada ya kutoka kwenye utumishi ambao ulikuwa ni active.
Grant them hope in the last days of this life. Having stepped off the active life of ministry.
Sasa wanapotumika wakitokea benchi la nyuma,
Now as they serve coming from the backbench, hold their health.
shikilia afya zao, shikilia afya zao Yesu.
Hold their health.
Uwape maisha ya kustafu yenye afya.
Grant them a healthy life as the retirees.
Maana hakuna sehemu iliyoandika kwamba kuna uzee wa magonjwa,
For there is no place where it's written that when you will have the diseases of the elderly.
lakini wasema kuna uzee mwema.
But that it be that there is a good way to live as an elderly.
Wape uzee mwema katika maisha yao.
Grant them that life.
Asante kwa kuwaleta kwenye homecoming hii.
Thank you for bringing them to this homecoming.
Baba, ninakusihi ili onjo la homecoming hapa duniani kwa
Father, I plead with you, the taste of this homecoming here on earth
likawape matumaini tena ya kusimama katika umri huu Kwa ajili ya homecoming ya milele.
May grant them hope to stand firm as we look forward for the eternal homecoming.
Nakusihi Yesu kawashikilia kwa mkono wako katika changamoto walizo nazo.
That hold Jesus, hold them with your hand. In the challenges they have, each and every one you know them.
Kila mmoja unamfahamu. Wako ambao ni wajane hapa, waliachwa na watumishi wako, wametangulia kulala,
Some are widowed, who are left behind by your servants who slept.
kwa sababu katika mazingira ya ujane kuna changamoto nyingi.
And because in that life of being a widow, there are many challenges.
Yesu ukawe mume wao kama ulivyoahidi, ukaendelee kuwashikilia kwa mkono wako.
As you have promised, Jesus, be their husbands. Continue to hold them with your hand.
Simama kwa ajili yao, Mungu wa mbinguni, wasikate tamaa, wakipata tumaini la kuonana na wapendwa wao kwenye asubuhi njema katika paradiso ile, wakashikane tena na wapendwa wao waliolala.
Stand for them, Lord of heaven, that they may not give up. That they may find hope of seeing their loved ones in that beautiful morning. That in that paradise they may hold hands of their loved ones.
Lakini wapo ambao bado wana familia zao ni mke na mume.
There are some with their families, husband and wife.
Yesu, wakashikane katika utumishi wao, wakikumbuka walivyofanyia Baba, wakapate faraja ya milele.
Jesus, help them to hold each other firm in their ministry.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni ukashikilia wazee hawa kwa namna ya pekee, maana ni hazina kwa kanisa.
I plead with you, Heavenly Father, hold them in a special way. For they are a treasure to the church.
Kwa sisi ambao bado tuko kazini, tuna mambo makubwa ya kujifunza.
And we who are at work have so much to learn from them.
Tunapowaona wakisimama tunatiwa nguvu Yesu, na hivyo tunaweka mikononi mwako mchana wa leo.
When we see them standing, we are encouraged. Thus we surrender them to your hand this afternoon.
Neema yako ikazidi kuwafunika, rehema zako zikaonekane kwa ajili yao, na mwisho wa siku wakaingia katika paradiso ya milele.
Your grace cover them. And your grace be seen in their lives. And at the end of it, they may enter the heavenly paradise.
Tusaidie na sisi vijana ambao bado tuko kazini, saa yetu haijafika ya kutoka kwenye utumishi active.
Help us who are in youth in work. Our time has not come to step out of the ministry.
Tunapowaona hawa Baba, tukapate nguvu ya kutumika kusimama katika ile kweli, tukapate nguvu ya kuwaelekeza katamu yetu wale ambao umeruhusu tuwachunge.
When we see them, Father, we may find strength to stand and preach the truth. You may find strength to lead those that we are ministering to.
Na mwisho wa siku Baba, tukiangalia nyuma kama wao, tukasema asante ulitutia katika kazi yako.
At the end, when you look back, we may say, thank you, Jesus, for the work.
Mchana wa leo tunakusihi baraka zako zikaonekane, neema yako ikatufunike wote, isaidie kuandaa maisha yetu ya sasa kwa ajili ya umilele.
This afternoon we plead with you. Your blessings be seen. Your grace cover us all. Help us to prepare our lives now for eternally.
Lakini Baba, tunakusihi kabla ya kufika kwenye umilele, tumekumbushwa juu ya kazi iliyoko mbele yetu, na tayari inaenda kuanza hata katika kanisa la Magomeni kwenye vituo vyoko mbele yetu.
But Father, we plead, before we reach eternal life, we'll be reminded of work before us. And it's going to start here at Magomeni and all the other areas.
Tayari mtumishi wako ameshafika kwa ajili ya kazi hiyo.
Your man servant has come for this work.
Gusa moyo wa kila mshiriki kuhusika Baba, na moto huu wa kuongeza idadi ya washiriki kusikia neno lako ikawe ni moto wa kila mshiriki.
Touch the heart of every member. And this spirit-filled power may be in each and every one.
Tunakusihi Mungu, kapandikize roho hiyo ndani ya kila mshiriki.
We pray you may plant that heart in each and every one.
Ondoa uchoyo wa kutaka kwenda mbinguni peke yetu,
Remove the heart of selfishness to enter heaven alone.
tuweze kwenda na majirani zetu, twende na ndugu zetu, twende na wafanyakazi wetu.
That we may be able to go with our neighbors. We may go with our relatives. We may go with our co-workers.
Na sasa saa imefika kuwaleta kwenye mikutano hii.
And now the time has come to bring them to this meeting.
Asante kwa ajili ya kumtuma mtumishi wako Baba.
Thank you for sending your servant.
Tunaomba ukamtumie kwa siku zote hizi sasa na mapenzi yako,
Father, we pray you may use him according to your will.
na watu wengi wakasikia sauti yako.
And that many may hear your word.
Tunanyamaza katika mchana wa leo tukijiweka mikononi mwako.
We become silent in this afternoon, surrendering ourselves into your hands.
Roho wako Mtakatifu na anene sasa polepole katika maisha ya kila mmoja wetu, kutuweka sawa kwa wana na binti zako kwa ajili ya milele.
Your Holy Spirit speak unto each and every one now silently, to help us to be your sons and daughters for eternity.
Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo.
This is how we pray in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.